CS Murkomen, did I told you I was the first person to tell you leave politics alone. We ufanye kazi yako, hiyo kiti ni moto. I was the first person, na uangalie Mr. Murkomen, Garissa kumeanza mambo, sijui kama uko na habari, kumeanza ile mambo. Mr. Murkomen, ukiona hizi siasa zinapigapigwa hapa, do you know you are not supposed to kuegemea pande moja? You are not supposed, haustahili kusupport pande moja. My friend, kaa kama Fred Okengo Matiang'i wakati alikuwa security. My friend, my friend Murkomen, tafadhali, hii kiti itakupaka uchafu. Hii mambo imeanzia huko Garissa. Murkomen, unastahili kuwa huko saa hii. Panda ndege uende ujue what is happening. Haiwezi kuwa ati watu wameanza kupigana, watu wa dini moja. Dini moja ndio wanapiga wale wa dini zingine. Ha? Na hii mambo ya kuegemea ati sijui goons, yani Murkomen, hata hii mambo ya nini ya migomo ati unakuta ama siasa unakuta goons wanasimamiwa na askari. Hiyo kitu sijui kama bado umeiona. Hii kitu si mchezo Murkomen. Hii Kenya itaharibika ama itacha ukiona hivi na macho. Mr. Murkomen, ujue tunaelekea uchaguzi. Mr. Murkomen, mimi sina lingine ya kukwambia, wewe ni mheshimiwa. You are the CS of security. Hata wewe najua kuna ile kitu unaweza kuwa unafikiria. Sitakufanya mjinga sana na sitakufanya mwerevu sana, but be very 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 careful about this issue. Hii Murkomen inaweza ikakupeleka vibaya, hata kama bosi yako ndio amekuajiri, but mwambie hii mambo iwa Murkomen, sijui kama uliona 2007, jaribu sana, jaribu sana. Hii kitu itazaa ikuwe kitu kubwa. Hii kitu itazaa Murkomen, itakuwa kitu kubwa. That is why Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Siasa mbaya, maisha mbaya. Na hii siasa ilianzia mambo ya hii siasa unaona hapa. Watu wanapanda juu magari, wanaanza kuongea hivi, gunsi zinakuja zinalindwa. My friends. Hey, this is terrible, my friend. This is terrible. Very shameful.
Murkomen, we don't want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa, kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Kila mtu anaelewana na mtu yake, eh? Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. It belongs to us. Ni sisi ndio Garissa ni yetu. Kenya kila mtu anaishi upande yake, eh? Ya tatu, Kenya it's belong all of us, inatuhusu sisi zote hii Kenya. Kuna wenye wametoka Congo na kuna wenye wametoka Tanzania na kuna wenye wametoka Somalia, wote wanaishi Kenya. Kama unadhani Kenya ni ya mtu moja, mjue sahihi Kenya ni yetu yote. That is number four. Another one is like this. Sisi yule mtu anatuua ni Mkristo, na dini yetu ile kitu inasema, ndio nitawaeleza. Dini inasema mtu akiua mwingine, kulipia hiyo deni ya kuua mwingine ni nini? Kumuua yule aliua huyo mtu. Okay, hiyo ni sheria ya Islamu ndio inasema hivi, lakini sisi hatutumii sheria ya Islamu. Ile tunatumia ni sheria ya Kenya. Hii nchi imeandika nini? Yule mtu ataua mwingine, life in jail. Okay, tumekubali ile sheria ya Kenya imesema, we allow the law, tunakubali hiyo. So kwa nini hamshiki na hamuleti? Na dini imesema yule mtu ameua mwingine, ukikosa utaua familia yake ama baba ama brother. Sasa Chalo hatujui sisi brother yake na hatujui baba yake. What we know, Chalo ni nywele ngumu, eh? Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair. Sasa tunaweza fanya mambo yote Kenya. Nitawaambia hivi, serikali ya Kenya nitaeleza hivi, sikieni. Leo hata nikifungwa, wacha nifungwe nikiwa nimeongea ya kutosha. Siwezi vumilia zaidi ya hii, ati niseme DCI wataniita watanifunga. This is the question I want to ask. Kama Chalo hamuleti hamufungi, kama hamutaki kutusaidia sisi, Kama serikali ile bunduki angefaa kulinda na sisi anatuua nayo. Any police station Garissa mfunge na muende, kwa sababu hakuna business yenye mnafanya hivi. No peace, no justice, no listen. Kama hakuna peace na hakuna justice, mnafanya kazi gani hapa? Kama mnatumaliza na mnaficha damu yetu, mnafanya kazi gani hapa? No, hamwezi tusaidia sisi. Ingine ni hivi, it's two option. It's either mtatusaidia. Leo ni siku ya tatu kijana yetu tushazika. It's either mtatusaidia tutapata haki ya kijana yetu. It's either tutajisaidia. DCI Mohamed Amin kaala ani isoo qabo. I am talking to Amin. It's either hiyo rangi yako mimi sister yako utanisaidia nayo, hiyo rangi yenye umevaa utanisaidia na mimi waria walaalka.